Umeiona hiyo na hisi alipost na wewe ulicomment na StanBakora pia ametia neno hapo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe Baraka pamoja na StanBakora?
Juzi nilikuwa naangalia interview Wasafi nafikiri. Fela alizungumzia utofauti wa Juma Nature na Chege. Utofauti aliozungumzia, mimi nawapa kazi nyinyi waandishi. Fuatilieni vizuri kati ya Stani na Baraka. Hiki kinachojadiliwa nje sicho wanachogombania. Kipo ambacho wanagombania. Na kati ya watu wawili wao kuna mmoja ndo kinamuumiza sana. Kwa hiyo hii kupostiana sijui huyu mweusi, sijui wewe shoga, sijui nini, kote huko wanazunguka. Katikati kuna mtu ambaye ndio tatizo. Umenielewa? Sio mtu, tuseme ni watu. Kati ya Stani na Baraka kuna mmoja alianza kuchukua mwanamke wa mwenzie, mwenzie naye akaja akalipiza kuchukua mwanamke wa mwenzie. Kwa hiyo kama wamebadilishana. Kwa hiyo ugomvi wao ndio uko hapa. Kuna mmoja amechukua mwanamke ambaye hajiwezi. Kwa hiyo ugali sasa hivi kidogo tatizo. Yule aliochukua mwenzie sasa hivi wanajiweza, wanatembelea na maisha mengine yanaendelea na wanawezeshana, wanazidi kufungua mabiashara. Kwa hiyo kuna mmoja inamtesa hapo, kuna mmoja anashangilia.
Upo karibu sana na
Mwanzoni kesi zao mimi ndio ilikuwa ni mtu ambaye tunakaa tunajadiliana kwamba bwana sio twendeni hivi sawa, twendeni hivi, twendeni hivi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani naona kama inazidi kuwa sumu. Tunaweza tukalichukulia mzaa sana, lakini hata bibi yake na Stani alinipigia simu mimi akanielezea vitu, lakini nimwambia mimi Baraka siwezi kumfuata kwa sababu Baraka kukaa naye sio mara ya kwanza. Yeye ndo anataka ushindani, mwenzie hataki ushindani. Wewe ulifanya hivi, ulimchukua shemeji yako, mimi sikutangaza kwenye media, sina shida yoyote. Wewe umepata mtu wako ambaye hata yule nani dadake, nani yule mwanamke wake na Baraka nani? Naji hajui kuhusu hii story. No, we. Naji huyo ninayekwambia ni mzuri. Yeah?
Yaani Naji mbovu kumshinda yule.
Sasa hapo wewe unataka kugombanisha. Ila nimekwambia ila huyo ni mzuri kuliko Naji. Na hata ukikaa hivi ukijiuliza Baraka alimpataje, unaweza kuona huu uchawi wa Mwanza sio rahisi. Baraka hana hadhi ya kuwa na yule mdada. Mdada yuko na Stani sasa hivi. Yuko na Stani. Nafikiri jana alitaka mposti. Jana alitaka mposti, nikamwambia utaharibu kila kitu.
Inaonyesha Stani ndo kaiba sasa.
No. Hujaelewa. Baraka kipindi mimi nataka tufufue mastori mengi. Baraka kipindi ana matatizo, alikaa kwa Stani. Baraka alikuwa na kitu. Baraka akachukua goma la mwenzie. Goma la mwenzie tukasuluhisha, mwisho wa siku.
Karibishwa nyumba kaondoka na chumba.
Mimi bwana sitaki kuongea hivi. Mimi nashukuru. Nashukuru.